Wa moto. Mangwasha anapata barua ambayo inamwarifu kuwa mumewe amekuwa akimdanganya. Wanamatango wengine wanapiga kambi nje ya kanisa. Mangwasha anawasikia wakisema kuwa makazi yao yalichomwa ili wafukuzwe Matango. Waketwa maskini wanaishi Matango, nao Wakule ambao ni matajiri wanaishi majuu. Chifu Mshabaha anapokea mlungula na kukosa kuwasaidia Waketwa. Baadhi ya Waketwa nje ya kanisa wanaanza kulaumiana kuhusu chanzo cha moto. Lonare, kiongozi wa Waketwa, anabugudhiwa na Wakule kila anapojaribu kuwania utemi. Mangwasha alifunzwa na wazazi umuhimu wa kujitegemea na kufanya bidii. Wosia huu unaibuka kuwa nguzo muhimu wakati huu ambapo mumewe amemwacha. Mangwasha anapanga kumfichulia Lonare njama chafu ambazo Chifu Mshabaha na wenzake wamekuwa wakipanga dhidi ya Waketwa. Yanakuza mtiririko wa vitushi vikuu kama kuchomwa kwa mtaa wa Matango na kutaabika kwa Waketwa. Yanajenga mgogoro wa kikabila kati ya Wamunu na Waketwa. Yanatusaidia kuelewa sifa za Mangwasha: huria, hamtegemei mumewe. Yanaibua maudhui kama ukatili. Bwanyenye mmoja anachoma nyumba za Waketwa. Kutowajibika. Mrima anatekeleza mkewe na watoto. Kujenga mtindo kupitia mbinu ya sadfa. Mangwasha anaingia kanisani kupitia dirisha ambalo halikuwa limefungwa.
Vizuri sana.